TV, wewe ambaye unanitazama sasa kupitia Global TV Online, mtaani Mabibo sokoni ndio sehemu ambayo Global TV imeweza kutia timu. Lakini kitu kikubwa ambacho kimeweza kutuleta hapa ni kuweza kuzungumza na wananchi kuhusiana na swala zima la viongozi kuhama kutoka katika moja ya chama kwenda katika chama kingine. Ama kiongozi alikuwa kwenye hicho chama kahama, lakini akarudi tena. Kwa nini inakuwa hivi? Na wao kama wananchi, ikiwa mmoja kati ya wapiga kura, especially vijana ambao ni jeshi kubwa sana, ambao pia wapo katika shughuli za ujenzi wa taifa, tupata kusikia mambo mengi sana kutoka kwao. E bana, mimi naitwa Given Mashishanga, lakini nyuma ya kamera ni Boy Perfect. Asante sana wewe ambaye bado unaendelea kuitazama Global TV, lakini pia nikukumbushe, pakua app ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe Android ama iOS. Hapo utakuwa kwanza kupokea habari na matukio mbalimbali. Tunaingia mtaani kama hivi. Habari mzee?
Habari njema, niko fresh.
Uko vizuri? Okay, kufuatia masuala haya ya kisiasa tunaona viongozi wengi wanahama kutoka katika baadhi ya vyama kwenda kwenye vyama vingine. Unazungumziaje? Kwanza jitambulishe.
Mimi naitwa Omar Haji Kilewa Ngalika. Maoni yangu ni kwamba mwanasiasa awaye yote, yeye siasa ndio kazi yake. Anacholenga yeye zaidi ni maslahi. Kaenda Chadema kaona maslahi hakuna, karudi CCM. Lakini mimi nasemaje, kwa maoni yangu mimi, yani tuachane na wanasiasa uchwala wanayehamahama kama ng'ombe waliokosa malisho. Cha msingi ulenge sehemu moja tu. Mimi nashauri sio Lowassa tu kurudi CCM. Wananchi wote tumunge mkono John Pombe Magufuli kulingana na vitu anavyovifanya. Turudi tu CCM wote tena, sio Lowassa tu, hata huyo Sefu arudi. Anachelewa tu.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa upande wako unaona kwamba hakuna haja ya kuwepo kwa vyama vya upinzani.
Vyama vya upinzani vya nini? Hakuna Mwafrika, hakuna kiongozi wote wa Afrika aliyokubali vya upinzani, ila wazungu walituletea kwa njia zetu. Ushaona hiyo? Hata hapa Tanzania mwaka 92 ilikuwepo tume ya Nyerere. Ikatembea nchi nzima kuuliza anayetaka vyama vingi na vyama kimoja kinani. 80% wakataka chama kimoja, 20 wakataka vingi. Maana yake chama kimoja ndio wanachokitaka Watanzania, sio vingi. Wingi hivyo na kuuliza swali, ina maana watu wakikosa madawa hospitalini kwa ajili ya chama kimoja au vyama vingi? Ni kiongozi mwenyewe yani kudiriki kwamba kupigania wananchi na wanyonge. Kwa hiyo Magufuli sasa hivi anapigania wanyonge wa hali ya chini. Kwa hiyo sio Lowassa, mimi namshauri Lowassa, Lipumba, Sefu na mwingine awaye yote, warudi CCM wajenge Tanzania. Tusiwasikilize wazungu na kutaka hela zao tupange masharti.
Mwakani tunajua ni tunaelekea kufanya uchaguzi. Kwa hiyo unatamani iwe kama ilivyokuwa enzi za Nyerere? Mwakani tunaelekea kufanya uchaguzi, unatamani irudi kama ilivyokuwa enzi za Nyerere?
Sababu chaguzi nyingi za Afrika zinagharamia hela nyingi sana. Mimi naona wabadilishe mfumo wa uchaguzi, yani kwamba kusiwe na kampeni kubwa. Mbunge wa Chadema, wa CUF, wa CCM wapande gari moja. Hamna kuvaa fulana wala nini. Sababu hizo fulana na kofia ndio zinatugharimu, baadaye tunakosa barabara, tunakosa madawati. Waende na gari hili moja, baba mmeniona mimi nataka ubunge mimi nani mimi nani hivyo hivyo. Au la, Magufuli kashapita bwana, ana mpinzani bwana.
Okay, bado tuko hapa. Mzee, kwako ikoje hii?
Mimi naungana mkono na mwenzangu aliyopita hapa, sababu siasa ukifuatilia sana inaweza taka kuumiza kichwa. Wengi tuliamini kabisa kama Lowassa angekuwa mpinzani wa kweli, lakini mwisho wa siku, na tuliona, tuliongea kabla, tukasema huyu atarudi tu, kwa sababu huko anakoenda inaonekana kama kuna kitu tukimefanyika, na kweli ndo yale yale. Mimi nishai kidogo kusafiri, nishakwenda mpaka mikoani Mbeya huko, niliona bendera tupu za Chadema tupu zimetawala, lakini mwisho wa siku CCM wamekuja kuchukua. Kwa hiyo sio ajabu kama yeye kaamua kurudi, is okay.
Kwako hili unalitazama vipi?
Mimi naona wanahama kwa ajili ya maslahi tu, hawana ule upinzani wa kweli. Ukiangalia kama Lowassa alivyohama, amekuja huku, kaangalia upepo unaendaje, na kikubwa ambacho kinachofanya kama Lowassa kuhama ni hii misukosuko ya mali, labda mali zao ku mashamba kukiwa kwenye matatizo na nini na nini, anaona bora arudi aendelee kuangalia kulinda mali zake. Lakini sidhani, sijaona mpinzani wa kweli, kwa sababu nikiangalia enzi ya Mrema alikuja moto tukamsaidia kumsukuma sukuma na nini, lakini matokeo yake amerudi CCM na haki zote anapata. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi sijaona mpinzani wa kweli, labda Tundu Lissu tu anaweza kuwa mpinzani wa kweli, lakini kwa sababu kidogo hii misimamo yake ni tofauti na misimamo ya watu wengi.
Kwa hiyo kufuatia swala hili, wewe kwa mtazamo wako unahisi labda ni njia zipi ni sahihi zifanyike au zichukuliwe kwa baadhi ya vyama?
Kwa sasa hivi yani watu wengi wamekata tamaa kwa sababu wanapiga kura wakitegemea kwamba ule mtu wanayemtaka anapatikana mwingine.
Umeona kama hii misukosuko iliyotokea kwenye chaguzi hizi zinazorudiwa kama Lushoto kule Tanga, ambapo mtu alinyimwa kupiga, alinyimwa kutoa, alitolewa, wakaja wakasema na nini. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo zilizopo. Lakini kama mimi sasa hivi nimeona kwamba Mtanzania hana sababu ya kupiga kura kwa sababu yule mteuliwa alishateuliwa. Umeona?
Kwa hiyo hamna haja ya kupiga kura.
Sasa tutapiga kura na tunajua kabisa kwamba unaenda kupiga kura alafu mshindi umuone, unamuona mshindi mwingine.
Habari yako?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Habari yako mzee?
Salama, mzima kabisa.
Mzima? Okay, kwanza utaanza kujitambulisha wewe ni nani, lakini zaidi kitu ambacho tunaenda kuongelea ni kuhusiana na swala zima la kuona baadhi ya wanachama wakihama kutoka katika baadhi ya vyama na kwenda kwenye vyama vingine. Kwa mtazamo wako, nini hasa kinakujia akilini mwako?
Kiukweli kuhusiana na watu kuhama kutoka vyama vingine kwenda vyama vingine, hususan vyama vya upinzani kujiunga na chama tawala CCM, kiukweli upande wetu wa wananchi ambao tunapenda mabadiliko na kuona challenge, changamoto zinaendelea kuwepo, wanatufifisha mtazamo, kwa sababu tulitazamia hata kama chama tawala ili pia kijisaishe, wawepo watu wengine ambao wanakichallenge chama tawala. Kwa kuto kuwa na challenge kwa chama tawala na kwa uzoefu wa chama tawala kilipo kama madarakani kwa miaka mingi, ni lazima kujisahau kuna kuwepo.
Mwakani tunaelekea kufanya uchaguzi mkuu kabisa wa kumchagua rais ambaye ataongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unahisi ni mtu wa aina gani anaweza kasimama na Magufuli?
I say kwa kweli, niseme kweli mwandishi wa habari, kwa hilo sioni mtu wa kusimama na Magufuli kwa moto wake. Moto wake umetisha. Yaani mimi mwenyewe ni mpinzani na niko huko kiuhalisia, sioni mtu wa kusimama na Magufuli kwa awamu yake ya pili, kwa sababu mambo aliyoyafanya ni makubwa. Na mimi bila unafiki, imeleta nidhamu kwa utendaji wake, imeleta nidhamu kwa watendaji wa serikali, kitu ambacho kwa kweli hata sisi wanyonge ambao tulikuwa tunapenda kupata huduma kwenye ofisi za serikali tulikuwa hatuthaminiwi, lakini leo popote ofisi ya serikali ukienda kama mwananchi mnyonge wa hali ya chini unasikilizwa. Ilikuwa zamani hata karani tu kuchukua faili lako aliangalie, anakwambia nina mambo mengi, hapo pia kuna vumbi, labda kama una chochote cha kusababisha apate maziwa jioni ya kuondoa vumbi ya kutafuta faili. Kwa hiyo vitu kama hivyo sasa hivi havipo. Hapa ni kazi tu, ni kazi kweli, na mtu ambaye hawajibiki rais anamuwajibisha. Na pia kama kuna mtu ambaye ni kiongozi kwa nafasi yake, kama ameshindwa kusimamia majukumu yake, kwamba kuna watendaji walio chini yake hawafanyi kazi ipasavyo, yeye kama rais kwa mamlaka yake anawajibisha.
Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Baruti.
Unaitwa?
Ami J.
Ami. Mara kwanza umeniambia Baruti, sasa hivi niambia Amijay. Jina lako ni nani?
Jina langu Ami J.
Amijay.
Yeah.
Okay, Amijay, wewe ni kijana kama mimi. Na siku ya leo tunapita mtaani na kuzungumzia kuhusiana na masuala mazima ya kisiasa. Kwa sasa tumekuwa tukiona uvumi mkubwa sana wa baadhi ya viongozi kuhama katika vyama na kuhamia kwenye chama kingine. Kwako wewe mtazamo unapata mtazamo gani?
Yaani mtazamo wangu anatuumbisha si wananchi. Kwa sababu hawezi mtu leo kaja huko kesho kaenda huko atuelewe sisi tushike wapi. Cha muhimu na kupambana tu na maisha yako, ujue nini umepata riski. Lakini ukiingia katika mambo ya vyama utaumiza kichwa tu. Cha muhimu siasa iache kama siasa, angalia maisha yako yanavyoenda ili ufanikiwe.
Mwakani tunaingia kufanya uchaguzi mwaka 2020. Kwa mtazamo wako, kwa kasi ya Magufuli, unahisi ni kiongozi wa aina gani ambaye anaweza akasimama na Magufuli?
Mimi yani kwa mtazamo wangu Magufuli hana mpinzani. Japo mimi nipo katika upande wa upinzani wake, lakini Magufuli hana mpinzani atakayeweza kusimama naye.
Swala hili la kuhama viongozi kutoka chama kwenda chama, mimi nazungumzia kama mimi, kutokana na mazingira haya ya kuhamahama viongozi. Pamoja mzee anachapa kazi vizuri, mzee Magufuli, lakini maoni yangu kwamba hawa upinzani unatakiwa uwepo, kwa sababu upinzani unaleta changamoto. Changamoto inafanya hata serikali ifanye vizuri kwa sababu ya upinzani.
Mzee Lowassa tulimwamini, leo hii karudi kule kule nyumbani.
Sasa sisi tumebaki hewani, tunaenda wapi? Inabidi na sisi tumfuate babu.
Kwa umemfuata.
Tumemfuata babu.
Siniambie tena kwa CCM, rudisha kadi uongo.
Vizuri, yani kadi sina lakini namuelewa babu. Kwa hiyo nimemfuata aliko nyumbani.
Kweli? Okay, tunaelekea kupiga kura mwaka 2020. Unahisi ni kiongozi wa aina gani ambaye anaweza kusimama na Magufuli, akamkalisha Magufuli?
Hakuna kiongozi anaweza kupambana na Magufuli.
Kweli? Mbowe, LISSU, Maalim.
Hata siku moja. Hata kidogo. Hakuna hata mmoja.
Twende tu mwendo mwisho. Yaani kwanza rais mimi ndo huyo huyo, viongozi wengine tutapangana wenyewe, wewe kaa diwani, wewe mbunge, wewe nani, wewe nani, baridi.
Unakumbuka kipindi cha Nyerere ilikuwa hakuna, yani Nyerere ilikuwa hana mpinzani. Kwa hiyo mfumo huo unahisi kwamba unarudi au huo ndio utumike?
Ndio usharudi huo, ndio usharudi ukiona mpaka Lowassa mwenyewe kasanda uje kakubali matokeo. Kwa sababu mwisho wa siku yeye mwenyewe ndo alitushika akili, katupagawisha tu, tumeacha midude yetu, tumekimbizana humo mikwala mingi nini, tumepigwa pigwa sana, tukampigia kula. Alafu mwisho wa siku katukataa, ni au sio? Sasa tunahaja gani kupiga kula sasa? Si bora yeye tu mwenyewe kimpango wake. Unafiki kuna nini?
Aise.
Hadi mikoti katugea yule mikoti ya Chadema ukivaa unaonekana yule pale yule, kamata huyo, kamata huyo hivyo yani, au sio? Alafu mwisho wa siku mwenyewe kasanda karudi kule. Sasa sisi tufanyeje? Basi na wote tupo huko huko wote.
Aise. Poleni sana. Kwa mpo wapi sasa?
Si kwa Magu babu.
Ah, kwa mpo kwa Magu.
Hapo hapo kwa mzee baba. Katuambia oh 2000 na ngapi tumalize sasa hizi uchaguzi wa pili unakuja. Si wabishi, tunalo ngumu kama tujazaliwa mwanangu. Tupo. Na hapa hadi na 25 na atatukuta hapa hapa rudi mtu shamba.
We.
Safi tu.
Kwa hiyo Magufuli akiendelea kutawala hivyo hivyo haina noma la nini?
Hata miaka 50.
Kweli?
Sema sikazie sana, mwambieni wanangu tuna hali ngumu.
Kaka za uongo.
Vibaya.
Hamna hela.
Wewe uliza hapa kuna hata mwenye 10,000 sasa hizi tangia asubuhi.
Leo bana, kilichokuwa kimenileta ni kuweza kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya baadhi ya wanavyama kuamua kubwaga manyanga, kuhama kutoka kwenye moja ya chama kwenda kwenye chama kingine. Kitu hiki kwa wananchi wao wana mtazamo gani? Nadhani umeweza kupata kitu, lakini zaidi tu ni kushukuru sana wewe ambaye umekuwa pamoja nami mwanzo mwisho wa kipindi hiki, lakini zaidi tu nikukumbushe ilikuwa wa kwanza na kuendelea kuenjoy vipindi vingi vya Global TV vinavyoruka kupitia hapo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini zaidi na zaidi unaweza pia ukapakua application yetu Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi Android ama iOS. Utakuwa wa kwanza kupokea matukio yote. Lakini pia unaweza kutembelea social media zetu, nazungumzia Facebook, Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 07548643.